It's finally jezi za Simba Sports zinatoka hii leo. Leo ndo jezi ya Simba inapoenda kutoka rasmi, jezi ya CAF Champions League ambayo Simba Sports wataenda kuitumia katika msimu unaokuja. Na kwa mujibu wa Ahmed Ally alishasema kwamba jezi itakaenda kutolewa itakuwa ni jezi ambayo ni ya kimataifa kabisa, jezi ambayo haijawahi kutolewa kwa siku za hivi karibuni. Lakini cha kushangaza ni kwamba kupitia ukurasa wa Ansbert Raphael ameandika kitu ambacho kimetushangaza kidogo. Ansbert Raphael akisema tajiri kagoma kuagiza mzigo mpya maana ule wa mwanzo umegoma kuisha. Zipo karibia pisi 700,000 za awamu iliyopita. Hivyo kuna uwezekano mkubwa ikatolewa nembo ya NBC kisha ikawekwa nembo ya CAF na promo ikaanza upya. Mdau anasema hivi. Ni posti ambayo kusema la kweli imepata hisia za tofauti. Nimemwona David Kampista anasema wewe ni bwege. Alwata amefika pale amecheka. Lakini nimemwona Juma Ayo ameenda kumuuliza hapo iko shida, anauliza kuna shida. Anasema mwingine nimeona anamwambia Adam Rashid anasema hakuna timu inayowanyima machao usingizi kama Simba Sports. Haya ni maneno ya Ansbert Raphael na mimi sijadhibitisha lolote katika hili. Ninachokisubiri ni kwamba hii leo rasmi tunaenda kuiona jezi ya Simba Sports ikienda kuzinduliwa, na Ahmed Ally amekuwa akiendelea bana na amekuwa akiendelea na masa zake. So let's wait and see hiyo jezi ya Simba itakayotolewa itakuwa kwenye muktadha wa namna gani, na je itakuwa kama ambavyo Ansbert Raphael alivyosema ama la. Tutasubiri kuona, kwa sababu kila kitu bana kimefungwa kwenye muda. Muda haudanganyi chochote, kila kitu kiko pale, kitaeleza, tutaweza kuzijua hizo jezi jinsi ambavyo zilivyo. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, asante and bye bye.
White way jamani, mzigo wa kutosha, yani hata mtu.